Kwanza nashukuru sana nimepata fursa ya kuja kukagua ujenzi wa jengo la Wizara ya Ujenzi, pia na Wizara ya Uchukuzi itakuwa humu hapa Mtumba katika eneo la serikali. Kwa hivyo kazi niliyoikagua hadi sasa imekwisha kufika 80%. Kwa namna ilivyo, kazi ni nzuri na kazi inafanywa na makampuni ya hapa nyumbani, tena ni makampuni yaliyo chini ya Wizara ya Ujenzi yakiongozwa na Corporate Soul, yani vikosi vyetu vya ujenzi ambavyo viko chini ya Wizara ya Ujenzi. Na uzuri wa kampuni hili la serikali linachukua na vijana kutoka vyuo vikuu ambao wanakuja kupata uzoefu kwa ajili ya practical trainings, hands-on training. Ni jambo jema sana. Lakini vile vile wako na subcontractors wengine kama vile kampuni letu la TAMESA TBA, wote wanashiriki kwa pamoja. Ofisi hii ikikamilika itakuwa ni sehemu nzuri sana ya watendaji wa serikali kufanya kazi zao na kupangilia mipango kwa nafasi zaidi. Kwa hakika ni kazi nzuri. Nilichokuwa nakisisitiza kwenu wote watendaji, kwa zile bidhaa ambazo zinaweza kupatikana hapa nyumbani, ni vizuri sana zinunuliwe zile za hapa nyumbani zenye ubora, na kwa zile bidhaa ambazo labda hazipatikani hapa nyumbani, ambazo kwa sasa hivi ni chache, hakuna tatizo, mnaweza mkafanya ununuzi kutoka mahala kwingine, lakini priority lazima iwe kwanza kwa zile bidhaa zinazotoka hapa nyumbani. Kwa sababu tunafanya kazi kubwa. Mnaweza kuona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kuita wawekezaji waje waanzishe viwanda mbalimbali vya bidhaa za ujenzi, bidhaa za madawa, bidhaa za nini, kadha wa kadha. Sasa soko la kwanza ni lazima iwe ni sisi wenyewe. Kwa hivyo hiki kitu ni muhimu sana sisi Watanzania wote tufahamu, na si tu kufahamu, tutekeleze, kusudi wale wanaokuja kuwekeza hapa kwetu wakituchunguza, tunapokwenda kuwaita na kuwakaribisha, wawe na uhakika kwamba soko la kwanza ni pale pale. Watu milioni 60 ndio soko la kwanza, kisha linatanuka lile soko kwenda Afrika ya Mashariki, linatanuka lile soko kwenda Afrika yote na kadhalika. Kwa hivyo ninawapongezeni na naomba muendelee kuhakikisha kwamba mnafanya kazi hii kwa weledi na likamilike kwa wakati pia vile vile na kwa ubora ambao umekusudiwa, isiwe kazi ya kulipua. Na hasa jengo la Wizara ya Ujenzi ni lazima liwe ni jengo la mfano, ili mradi watu wapate kuwa na uhakika na wataalamu wetu, kwa sababu hapa ndio wabobezi wote mlipo. Ndio maana nikawapongeza sana vikosi vyetu vya ujenzi kwa kuchukua vijana wanaoendelea na masomo au wale waliomaliza. Hata hawa wanaoendelea na masomo ni muhimu sana. La kwanza, unajua kitu cha practical training, kwa maana hands on training, watu wanajifunza kwa mikono yao, ni jambo jema sana, kwa sababu akishatoka huko amefanya theories, nadharia, akapata nafasi kijana ya kwenda kujifunza kwa vitendo, pia inamsaidia kwenye CV yake. Anapoandika CV yake anaeleza ya kwamba nimeshiriki kufanya kazi hii hapa. Wala vijana wetu wanaotoka katika mafunzo vyuo, unaweza kuona kitu kinawasumbua sana. Wakati mwingine mtu anaambiwa awe na uzoefu wa miaka 3, katoka chuoni, uzoefu wa miaka 3 anaopata wapi? Sasa hiyo ya kuwachukua na kuwaingiza katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati kama hii pia ni sehemu ya kuwapa maarifa zaidi, Lakini pia ni sehemu ya kuwachangamsha na vile vile watapata uelevu wa mambo mengi sana. Kwa mfano kama kuna makampuni ya nje labda yamekuwa subcontracted yanafanya kitu fulani pale, wakifanya ile kazi, maana yake wanapata uweledi zaidi wa testi ya hapa nyumbani na testi zingine pia vile vile. Kwa hivyo hiki ni kitu kizuri, na mkifanye kweli kwa dhati na vizuri, makampuni mengine pia yafanye kitu cha namna hii.
Namshukuru Mheshimiwa Waziri amekuja mpata nafasi pamoja na shughuli nyingi walizonazo kuja kutembelea hili jengo na kujionea kazi kubwa tunayofanya. Sisi kama vikosi vya ujenzi tumepokea maelekezo kutoka serikalini kwa ajili ya kufanya kazi kwa ubora zaidi. Na sisi kama taasisi ya umma ya serikali tunapaswa sisi ndio tuwe mfano kutekeleza haya majengo kwa viwango, ili taasisi zingine hata za kigeni ziweze kuona kwamba kumbe Watanzania wenyewe wanaweza kufanya kazi zao wao wenyewe. Lakini pia nishukuru nafasi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuamini pia, hizi ni taasisi zake. Tunapofanya kazi sisi tunashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, tunakuahidi yote uliyotuelekeza hayo ni maelekezo na tutatekeleza, na hili jengo litakamilika kwa ubora unaostahili.